Mimi naitwa Massawe Japanni na kipindi hiki niko naye Christine Gitaka ambaye yuko hapa ku share story yake. It's not been a very smooth journey. Okay, imekuwa ni safari ambayo kwa kweli ni ya uchungu, ya kilio, na nampatia nafasi siku ya leo ya kuweza kusema nasi moja kwa moja. Okay, Christine, karibu sana kwenye kipindi.
Asante sana, na majina kamili ni Hannah Christine Wambui Gitaka.
Yes.
Yeah, so pia Hannah ni langu.
Ana, Ana,
Hannah Christine Wambui Gitaka.
okay. Wakama wananga H. Hana. Mimi niko hapa kwa Ana. So anyway, karibu sana kwenye kipindi, karibu sana kwenye Radio Jambo.
Asante.
Story yako ni gani?
Stori yangu ni ndefu, ilianzia 2009 ambapo nilimaliza university 2007 na mpendwa wangu tukapatana tukiwa tu shuleni university 2009 tukaoana mwezi wa Mei. 8 months baadaye December tukapata ajali ambapo yeye aliaga on the spot na nilikuwa mjamzito miezi 4.
Wow. Nani alikuwa anaendesha gari?
Ni mume wangu.
Okay, mlikuwa safari ilikuwa kwenda wapi?
Tulikuwa tunaishi Kampala, so ilikuwa Christmas. So tulikuwa tunatembea na Wakenya wenzetu ambao hawakuja nyumbani Christmas, tukasema tuwe na goat roasting, tuwe na sherehe yetu.
Yeah.
So tulikuwa tunatoka kwenye sherehe tukienda nyumbani.
Ina maana kwamba pengine mlikuwa mmetumia vileo.
Ilikuwa jioni. Hapana, hata ripoti ya polisi haikuwa na kosa, lilikuwa la mwenye gari, alikuwa ameacha lori lake barabarani na hakuweka hata life savers or anything.
Okay. Ilikuwa ni usiku?
So ilikuwa ni usiku.
Okay.
Yeah.
Kwa hivyo mmetoka sherehe pamoja na familia.
So tulikuja tukaligonga. Yeah. Tulikuwa sisi wawili tu.
Okay.
Yeah.
So Uganda, nani anaishi Uganda?
Tulikuwa tunaishi Uganda, mimi na mume wangu na ndugu na mjombake na one of the cousins na wengineo.
Okay.
Tulikuwa Wakenya wengi hivi.
Okay.
So tulikuwa kama familia sote. Na mimi na yeye ndo tulikuwa tunaishi peke yetu. Hao wengine walikuwa wanafanya kazi pamoja, yeye na mjombake na cousin yake walikuwa na biashara pamoja.
Okay.
Yeah.
So mkapata ajali masaa ya usiku.
Yeah. Kisha ikawa ni kibahati tu, watoto, ilikuwa estate, it's a residential estate. So kuna watoto ambao walikuwa wanacheza nje masaa ya usiku, hiyo mimi husema ni Mungu aliwatoa nje. Wakaona ajali na dada yao mkubwa alikuwa ni daktari mkubwa. So wakaingia ndani wakamuita, yeye ndiye alikuja akaniokoa, akaita polisi, akaita ambulance na polisi walipofika wakaona hawawezi haya maneno, wakaita firefighters. So fire brigade ndo walinitoa pale, na inasemekana tulikuwa tumekwama chini ya ile lori.
Gari lilikuwa limewaka moto tayari.
Hapana, ni ile hawawezi, polisi hawawezi, hawana equipment za kutoa mtu ambaye amekwama.
Kutoa. Okay. So I mean, nirudi nyuma kidogo.
So wakaita fire.
Ina maana kwamba hamkuwa ati kwa highway.
Sawa. Hapana, ilikuwa kwa residential area kama it's a residential area. Hapa unaweza linganisha na kina Milimani or some posh area.
Okay.
Yeah.
So gari lilikuwa limeegeshwa tu.
Lori lilikuwa limeegeshwa kwa barabara kabisa, si kando.
Okay. Okay.
So tulipochukua kona hivi tuliingia kama tulikuja kama tumeingia ndani ya hiyo lori.
Okay.
Tuligonga nyuma na ni hizi za kumwaga mchanga. So tuligonga nyuma, gari yetu ikaingia chini ya ile lori. Tukakwama hapo.
We.
So yeye mume wangu aliaga hapo hapo.
Alikuwa anaendesha kwa kasi kipindi hicho.
Huenda ikawa alikuwa kwa kasi sababu ni usiku na ni residential area, hutarajii kupata ati kuna watu wengine barabarani ama kitu kama hicho.
Yeah.
Na actually ilikuwa Christmas night. Yeah. So lakini ile polisi report ya polisi ya Uganda, hakukuwa ulevi, hakukuwa, ilikuwa kosa ni lori aliacha lori lake barabarani bila life savers. Yeah. So tukagonga, tukaingia chini ya lori na mume wangu akafa hapo hapo sababu aligongwa kichwa. Hata mimi niligongwa kichwa pande moja, lakini mimi nilisurvive. Although by the time polisi na firefighters wanakuja kujaribu kunitoa pale, nilikuwa nimeshaenda into a coma. Nilikuwa unconscious, not into a coma actually.
Okay. Yeah.
Nilikuwa nimeshakuwa unconscious. Wakajaribu kunitoa. Sasa kutoka kwa ile ripoti napata kutoka kwa wenye walifuatilia, ilichukua muda wa lisaa moja unusu kunitoa pale. So kwa huo muda ndio nilikuwa nimeshakuwa unconscious. Wale watoto waliita dada yao, ndiye alikuja akaita ambulance. Ambulance ilipofika pale, akachukua jukumu mwenyewe, akaniweka kwenye drip ya maji ni keep away. Okay, nasema yeye pia alikuwa ametumwa na Mungu sababu alipofika pale yeye ndiye aliniokoa. Yeye ndiye aliniokoa na akalipa ambulance na akafuatilia. Alikuwa amekuja kwa mambo ya mazishi pia, walikuwa na mtu ameaga kwa familia yao. Otherwise anaishi Sweden.
So hiyo yote ilikuwa ni mpango wa Mungu tu, sababu ingekuwa hayuko sijui ingekuwaje. Na akaspecify wanipeleke ile hospitali iko equivalent na Aga Khan kule. Yeah. So nikaenda nikawekwa ICU. Sasa I was in a coma by then. Nikakaa ICU, nikaamka baada ya siku 3, sikuwa naelewa chochote. Hata sasa ile hadithi wanapeana ya wakati huo ni vile nilielezewa na mapolisi na ma relatives. Otherwise I don't remember anything about the accident and all that.
Okay. So umepata ufahamu wako baada ya siku 3.
Baada ya siku 3, lakini pia ilikuwa bahati nilikuwa na medical cover card ya ile ile hospitali walinipeleka.
Okay.
So waliporun card yangu wakaona mimi huenda hapo antenatal. Nilikuwa naenda sababu niko mjamzito.
We.
So walipoona hapo nilikuwa mjamzito miezi 4, so sikuwa ati tumbo ni kubwa.
Yeah.
So walipoona kwa kadi mimi huenda antenatal ndio wakaangalia heart rate ikoje, mtoto heart rate iko sawa, mimi mwenyewe niko off, mtoto heart rate iko sawa.
We.
Yeah. So nilipoamka nilikuwa nauliza tu mume wangu ako wapi, wakiona nimelemewa sana wananisedate narudi kulala. Nilipoamka ndio wakaona samahani. Nilipoamka ndio wakaona miguu yangu yote imevunjika, wakaniweka chuma. Alafu familia sasa wakapanga wanilete Kenya sababu kuna support, kuna familia wengi kuliko pande ile nyingine.
Pande ya Uganda.
Yeah.
So kipindi hiki waliweza kuokoa ule ujauzito wako.
Yeah.
Okay.
Huo pia walisema ni miujiza sababu wakati nilikuwa ICU walikuwa wanatarajia ni miscarriage. Walikuwa wanasema ile impact ilikuwa kubwa sana, walikuwa wanatarajia nita miscarry.
Yeah.
So huo muda wote walikuwa wanaangalia wanapata heart rate ya mtoto iko sawa kabisa.
So ukakuja ukaletwa Nairobi, ukalazwa hospitalini kwa muda gani?
Yes. Nikaletwa hospitalini, nikakaa hospitali hapa, nilikaa mwezi mmoja. Ambapo pia waliponipokea walifanya uchunguzi wao tena. Wakapata nimevunjika miguu yote miwili, wakapata nimewekwa chuma miguu yote miwili kwenye thigh, mguu wa kushoto, kwenye kutoka kwa magoti kwenda chini kwa mguu wa kulia. Alafu sasa kwa uchunguzi wao wakapata pia mguu wa kushoto pale chini pia ilikuwa imevunjika, wakaweka plaster, mkono wa kushoto umevunjika, mbavu mbili zimevunjika, jaw imevunjika, kichwa pande hii waliniweka chuma. Nilienda theater 6 hours wakafix the left side of my head ndio ilikuwa imegongwa. Yeah. Na sasa kutoka hapo ndio nilitoka pia na hiyo head injury, ili cause brain injury ambayo nilibaki nimepata epilepsy. Nikapata ugonjwa wa kifafa ambao sikuwa nao, ililetwa na ile ajali.
Yeah. Yeah. Baada ya kujua kwamba mume wako ameaga, ulipokelea vipi habari hizi?
Hiyo ilikuwa ngumu sababu kule Uganda pia walikuwa kuna one of the relatives huyo cousin yetu alikuwa sasa ndiye anapewa hiyo jukumu la kunieleza. Anaelezewa na counselor alafu ananieleza. So wakati alikuwa ananieleza nilikuwa nikilala nikiamka nauliza tena sikumbuki. It was the same case paka hapa. Nadhani nilianza kuelewa baada ya wiki kadhaa. Na hata baada ya kuelewa in my mind nilikuwa bado naamini yuko hai, pengine ameumia kuniliko ndio ananidanganya ameaga. Niliamini baada ya mwaka mmoja.
Hakika, you're still in denial at the time, eh?
I was in denial. Baada ya mwaka mmoja wakati niliona kaburi lake, sababu
Okay. Haukupata hata nafasi ya kwenda kumzika.
ya mazishi walisema hata nikienda nitakaa kwenye ambulance haitasaidia. Yeah, so wakaniambia niandike eulogy, nikaandika eulogy yangu ya sentensi moja na rafiki yangu my best friend anaitwa Bernice Wangechi ndiye alifanya hiyo kazi ya kuisoma. Siku zikaendelea. Tunafikiri walipanga surgery ya kichwa changu ilifanywa the same day mazishi yalifanywa. So the whole day nilikuwa theater. So kutoka hapo sikuwa naelewa sana. Counseling siwezi kudanganya nakumbuka chochote nilikuwa naambiwa. It was too much, too much to bear. So yeah. Hiyo ndio ilikuwa mwanzo wa safari ngumu.
Okay. Tunajua matibabu Kenya sio kitu rahisi, not a cheap affair.
Yeah.
Ni vipi ambavyo umeweza kustahimili haya yote, unapata usaidizi kwa nani? Na je, kazi yako bado uliweza kubaki katika kazi ama ilibidi sasa uachiliwe? Umeelewa?
Kule Uganda nilikuwa sifanyi kazi. Nilikuwa nafanya kazi kabla ya harusi, lakini wakati tulikuwa napanga harusi sababu ya kusafiri sana kuja Kenya, ule mwajiri wangu akasema itakuwa difficult kuni maintain, so akanipa mshahara wa miezi 2, akani release. Lakini
Kwa vile medical cover ulikuwa unatumia ilikuwa ni ya mume wako.
ilikuwa yetu, tumelipa yetu.
Okay.
In fact tulilipa pale ndipo tulipojua tuko na mtoto tunamtarajia.
Oh, okay. Ujauzito.
Yeah. Na ilikaa miezi 2 tukaimaliza yote vile nilipata ajali. Tulikaa nayo miezi 2 hiyo kadi. Yeah, so Ule mwenye alikuwa ameniajiri Uganda alikuwa mwajiri mzuri. Alinilipa miezi 2 akasema mambo ya kusafiri safiri inaharibu kazi. Although hadi wa leo yeye hufuatilia maisha yangu. Mpaka wa leo saizi ni yeye huwa ananitumia dawa ambazo nahitaji kama supplements nini nini, anaishi UK, huwa ananitumia kila mwezi.
Okay. So ajali hii imeweza kuathiri vipi maisha yako kwa jumla, Christine?
Imeniathiri sana.
Aje?
Sana sababu nilipotoka huko nikaja hapa nilikaa miaka 2 ambao nilikaa kwa sister in law yangu, dada ya mume aliaga. Nikakaa miaka 2 ananitunza, miwili na nusu ananitunza, tukapata mtoto. Saa hizo nilikuwa mjamzito, niko kwa wheelchair.
Mtoto yule mtoto tu mmoja.
Ule mtoto alisurvive. In fact nilienda wiki 40, it is 40 weeks term.
Are you serious?
EDD, yeah, my EDD ilikuwa tarehe 30th April.
Ulizaa kwa kupasuliwa ama ulizaa normal?
Ah, normal.
You lie.
True. Nilikuwa EDD ilikuwa ya tarehe 30 April, mtoto baby girl.
Hey, what a miracle. A baby what? Girls, let me tell you, girls are very strong.
True, true, true. I can attest to that.
They fight.
I can attest to that.
Girls have this fighting spirit.
Yeah, true.
Umeona? They don't lose, they don't give up, they don't lose hope.
I can attest to that.
Yeah. Ulimuitaje?
Nilimuita Erica Muthoni Wandugo.
Okay.
Babake alikuwa yuita Eric.
Ana miaka mingapi sasa hivi?
Babake alikuwa yuitwa Eric. Muthoni ni my mother-in-law na pia mamangu.
Okay.
Wote wanaitwa Muthoni.
Ana miaka mingapi sasa hivi?
Unfortunately aliaga mwaka huu.
What happened?
Alikuwa, unaona sasa baada ya ajali aliaffectiwa, hakupata oxygen kwa brain na blood na oxygen hazikuflow vizuri. So alizaliwa akiwa tayari ako na brain damage. Alikuwa na severe cerebral palsy.
Oh dear.
So aliaga na complications za cerebral palsy complications. Although alikuwa ameng'ang'ana. The way you're saying girls are fighters, huyu mtoto hospitali siwezi hesabu mara zenye ameadmitiwa. Lakini alikuwa paka akiwa kwa ward na fever imepiga 40 and she's smiling and laughing. She was a very jovial girl. So aliaga akiwa na miaka 10 na miezi 10.
Miaka 10.
Miaka 10 na miezi 10. Mwaka huu February, while I was unwell, while I was in Aga Khan admitted.
Oh.
Nilikuwa ICU actually.
I'm so sorry.
It's okay. It will be okay.
Aliaga akiwa wapi? Nyumbani? Alikuwa amelazwa?
Alikuwa amelazwa hospitali. Tuishi Murang'a. So wakati nililetwa hospitali huku town, ikawa ghali, cover ikaisha, watu wakashirikiana kufanya maharambee and all that. So ilibidi apelekwe hospitali ya kawaida za government. Although alimwangalia vizuri sana. Yule daktari alikuwa anamuona tukiwa private, ndiye bado huwa anatibu general. So alifanya kazi yake, alijaribu venye angeweza.
Nini kilichangia kwake yeye kuaga? What was the trigger?
Vile naelewa, sijawahi pata nguvu ya kwenda kuchukua death certificate, lakini mamangu alikuwa hapo, dada zangu, relatives wangu wengi wa kule pia colleagues walikuwa pale. So walijaribu vyote wawezavyo, but naelewa alipata convulsions ambazo hazikuisha na zikipersist sana huwa zinaleta shida inaitwa SUDEP. I think that was it. Sijapata the real report, lakini mi hushuku hiyo SUDEP ndio ilimchukua, sababu ukipata consistent convulsions ambazo hazistop, hiyo ndio shida huwa zinaleta.
Yeah.
Na alipata fever ilikuwa inafika 39 na haishuki hata akiwekwa dawa.
Okay.
Nikaambiwa alikuwa hata akiwekwa dawa kupitia IV anaitapika vile vile. Dawa ikiwekwa inawekwa kwa mshipa lakini anaitoa. So I think ilikuwa mpango wa Mungu tu kumpumzisha. Amepitia mengi.
I'm sorry. I'm so sorry. I'm so sorry. Si jambo rahisi by the way kwa mzazi yoyote kupoteza mtoto wake. Yeah.
Yeah.
Pole sana.
Kama mwaka uliopita nadhani kazini nilienda kama nusu mwaka, kama nilienda muda mrefu. Kama nusu mwaka sababu naenda kazini wiki hii, naitwa nyumbani. Msichana wa kazi ananiambia mtoto anatapika sana. Tunaenda hospitali, tunaadmitiwa wiki moja.
We take a break, my dear. I'm so sorry. Pata ajali pamoja na mumewe, mumewe akaaga dunia, akabeba ule ujauzito mpaka akajifungua, lakini mtoto wake alikuwa na cerebral palsy Na aliweza kuaga dunia akiwa na miaka 10. Okay, very sad story there. Pole sana Christine kwa yale ambayo umeweza kupitia. Ile tuko sasa off air, nilikuwa nakuuliza Christine, inakuwaje uko na condition vitiligo na unakanusha na kusema kwamba hamna, ni kwamba uliweza kureact na tembe ambazo ulikuwa unapatiwa baada ya kupata ugonjwa wa kifafa.
Yeah, nilipata ugonjwa wa kifafa ambao ulikuwa diagnosed in 2011. Nilikuwa napata mishtuko, saa zingine nazimia nini, but hatukuwa tunaelewa ni nini. So wakati nilifanyia CT scan ndio walisema brain yangu upande wa kushoto ilipata injury ambayo inafanya nipate hizo shida. So kucontrol nikapewa medication. So nimekuwa on medication for 10 years, over 10 years kuanzia 2011, so it's 10 years kuanzia 2011 ndipo nilikuwa diagnosed. So nikakuwa natumia dawa aina fulani mpaka nikafikisha miaka 8. 2018 daktari akasema sababu bado niko na miaka yenye bado niko mdogo, naweza taka kupata mtoto mwingine, hiyo dawa ni riski, inaweza fanya pia mtoto mwingine akizaliwa apate na shida kama hiyo. So nikabadilishiwa type ya dawa, nikaanza kutumia aina nyingine ambayo pia nimeitumia miaka 2 kuanzia 2018 mpaka last year December, hizo dalili zikaanza kurudi tena. So daktari akasema tuongeze dose. Kuongeza dose na kubadilisha brand ya dawa ya kufika January, mid January ndio nilipata reaction inaitwa medication reaction, inaitwa, mbona nasahau jina yake?
Yeah.
Inaitwa Stevens Johnson syndrome stroke 10. Yeah. Stevens Johnson syndrome stroke 10 ni kuharibikiwa na dawa ambayo inafanya uchomeke.
At this point, who do you sue? Because seriously, ama
Hatujafikia hapo sababu kwa kawaida huwa wanasema daktari wakati anakuandikia dawa fulani anakuandikia akusaidie, si kudhuru. Na unapata kwa watu wengi
Lakini si anafaa kufanya utafiti what works for you, what wouldn't work for you. Anakuuliza ni dawa gani you react to ama
hawawezi. Waliniuliza haya yote na sababu sikuwa nimereact kwa dawa yote mbeleni, kawaida mtu husema tu none that I know of.
you didn't know. Okay.
Lakini na hii dawa unaona nimeitumia miaka 2. Nilitumia generic version yake miaka 2. December nikapatiwa original version yake. So na ikaenda ikiongezwa dose pole pole. Sasa mi hushuku January penye dose ilifikishwa juu kidogo ndipo mwili ulishindwa kuihold.
Kustahimili.
Yeah.
Okay.
So ikanireactia, ilianza na dalili kidogo, nikapata blister kwenye mguu. Alafu the following day blister ikakuwa ya black, mwili wote ukaanza kupata rash ya red. Ni kama vile unasikia mtu anasema akitumia aspirin huwa anajikuna ama. So hii ni severe version ya hiyo ya kujikuna kidogo.
Yeah.
So nikaendelea hivyo, in 3 days time I was different. Tarehe 18 January nikasikia blister, tarehe 19 nimepata red rash kidogo, tarehe 20 nimebadilika kabisa, tarehe 22, 23 nakaa kama mtu mwenye amemwagiwa acid mwili mzima.
Kwa hivyo unasema hii ni afadhali sasa hivi eh?
Hivi nimepona. Hivi nimepona. Nitakupatia picha za kama unaweza stahimili hizo picha, si rahisi.
Yeah. Maanake nikiangalia picha yako ambayo tumeweka posta na wewe ni watu wawili tofauti.
Na huyo ni mimi wiki iliyopita.
Ala.
Hiyo ambayo umeweka hapo ni mimi wiki iliyopita.
Yeah.
Lakini sasa ukiona wakati nilikuwa ICU, inafika
Nini kilikurudisha ICU, Christine?
ugonjwa huu.
Okay.
Ugonjwa ni una uchungu sana. Una uchungu sana na
Ugonjwa gani hususan?
unaitwa Stevens Johnson syndrome, hiyo reaction ya dawa.
Okay. Ndio ilikurudisha ICU.
Ndio ilinirudisha ICU sababu sasa huwa inafika mahali uchungu unakuwa umepita kiwango, daktari anasema ile uchungu mtu anapitia hata huwezi elewa, huwezi eleza.
Okay.
So wana prefer wakuweke in a coma.
Ah?
Ya, wanakuweka in a coma ndio akili iache kusikiza uchungu na mwili upone bila wewe kupitia uchungu mwingi.
Oh.
Na pia kuna wakati huwa inafika ilisema, kwa uchunguzi wangu niliona ni ugonjwa ambao unashika watu wawili katika milioni 1. In every million people watu wawili ndio wanapata na ugonjwa huu, na chances are very high mmoja ataaga. Kwa hivyo mimi mwenyewe ni miujiza. Hata ile timu ya ile hospitali nilikuwa huwa wananiona wanasema here is our walking miracle, kwa sababu kuna mahali ilifika wakaambia familia sasa nendeni muombe. Nendeni muombe, mahali tumefika sasa ni her willing to live, yeye na uhusiano wake na Mungu, na akae hapo ICU tusubiri tuone vile itakuwa.
On ventilators, nikawa oxygen inateremka inafika hata 30, pressure inafika hata 49. Ilifika mahali wakaona, nashuku ni vile hawangesema, lakini nafikiri kuna mahali walikuwa wamefika wakaona mgonjwa wetu harudi. Lakini miraculously, kuna wale wananiita walking miracle. Yeah. Of which hata mimi naamini kwa sababu kuna wakati hata mimi mwenyewe nikiwa ICU nilikuwa naona nimeaga. So ndio ukimaliza ukitoka unaona mtu ambaye amechomeka kwa moto. Mtu ambaye amechomeka kwa moto. Nilikuwa nakaa hivyo. Nina graduate pole pole. Unakaa kama mwili mzima na saa zile unaonekana mwili huku nje, ndani ushachomeka.
Na ni mwili mzima.
All your mucous membranes zimechomeka. Ndio paka ili jicho halioni, ili lilichomeka pia.
Oh really?
Lakini naambiwa kuna operation linaweza fanywa litengenezwe lirudi sawa. So nilichomeka kucha, wiki ya kwanza ikiisha kucha zilikuwa zishang'oka zote. Meno yalitoka ngozi, sijui inaitwa nini. Meno yalitoka ngozi, yalikuwa yakigongana yana sound kama mabati. Ngozi ikamalizia kutoka yote. I make fun nasema nilichomeka nikakaa kama tint za gari, tint za vioo. Nitakuonesha picha, nitawaonesha picha. Nikatoka ngozi ikachomeka yote ikakaa kama tint ya vioo, hapa ni peupe. Nikawa mweusi kabisa ngozi yote kutoka juu mpaka chini. Alafu sasa hiyo tint napakwa liquid paraffin ile ya hospitalini. Nikipakwa inaachilia pole pole. Sasa tena ile ngozi ikatoka yote nikabaki nakaa kama katoto ka nguruwe, piglet. Ushaona vile katoto ka nguruwe kanakuwa white. Kama pink white, the whole body ikawa hivyo. Sasa tena ikafika mahali skin hauna ile pores za kucontrol joto na baridi. Sasa hiyo tena ilikuwa shida nyingine.
So at this time uko kwa koma ama sasa umeanza umesharudishwa?
Sasa nishaanza kuamka.
Okay.
Nishaanza kuamka.
Yeah.
Sijui pale nilifika nikawa sasa naelewa, lakini saa zile nilikuwa nimeanza kuelewa sasa nilikuwa naambiwa hata ushapona, hata naonyeshwa miguu, hii ngozi imeshaanza kurudi. Lakini sasa zile sijui kwa nini but nilisema mimi mwenyewe I really love photos. Whether kitu mzuri ama mbaya. So nilimwambia dadangu wakati nilizidiwa nikamwambia nimejipiga picha kuanzia ile symptom ya kwanza. Na sikuwa najua itakuwa kitu serious but nilijipiga ile symptom ya kwanza ya mguuni. Nikamwambia sister yangu wakati nilizidiwa nikamwambia mimi nataka picha za hii safari yote. So dadangu alikuwa anafanya juu chini ananigetia picha moja moja hivyo. So niko na I can have a whole album ya safari yote mpaka leo hii.
Yeah.
Yeah. So kuna pale ambapo ilifika nikatoka ngozi yote sasa ile imechomeka iko black, ikatoka nikabaki sasa niko white. Siwezi control baridi ama joto. Nikisikia joto nasikia joto kabisa. Nikisikia baridi natetemeka. Wameweka heater kwa ICU lakini sisikii.
Na huwezi kuvaa sweta
Siwezi valishwa chochote. Nilikuwa natandikiwa paper bags. Unaona zile karatasi wanatandika za red zile walikuwa wanachukua watu wa sijui wa Ebola sijui wa nini.
za mapipa.
Hizo karatasi ndio nilikuwa natandikiwa sababu akiweka bed sheet tena itashika ngozi.
So uko uchi wa mnyama.
So nilikuwa natandikiwa hizo karatasi alafu namwagiwa hiyo liquid paraffin ndio isaidie ngozi kuheal haraka.
Yeah.
Mpaka wa sasa najipaka hiyo liquid paraffin.
Uliketi hospitalini kwa muda gani kipindi hiki?
Miezi 3.
Oh.
Alafu sasa familia wakaona ile bill imekuwa kubwa sana. Tumekosa namna. Wakasema ikifika a certain level ya recovery, sababu daktari ndo walisema haingewezekana kunihamisha hospitali. Hawana uhakika nitaenda mahali nipone ile hope wako nayo hapa hawezi taka iondoke. So wakasema watang'ang'ana tu hivyo hivyo hata kama bill bado inaendelea kuaccumulate, we will find a way baadaye. So ilifika mahali the bill added up to 1.5, 11.5 million.
How much was the bill? 11.5.
11.5 million. Yeah.
So watu wa familia wako na wasiwasi, mama.
Mama ndugu hapa familia yote ilikuwa na wasiwasi. Mandugu, marafiki, lakini watu walishirikiana sana.
Okay.
Watu walinisupport sana. Hata nikiwa kwenye ICU, they gave the hospital hope that mwishowe hata ikiwa inatoshana vipi hiyo bill, tutalipata kama wako wanajua kwenye pesa zitatoka.
Tutalipa. Okay. So far umeweza kuchangisha pesa ngapi?
So far familia na insurance. Insurance nilikuwa nayo ilikuwa na 1.2. Nayo familia wakachanga, so ile waliweza walilipa 6 point I think 5 hapo. Niko na barua ya hospitalini yenye inanidai. So tulibakisha deni ya 5.43, 5 million 300 and, 5,430,000. Na sasa hili jicho pia linangoja surgery ya 450,000.
We, my dear Christine, pole sana kwa safari yako imekuwa ni nzito. Kwa msikilizaji pengine ambaye anasikiliza kipindi sasa hivi ameguswa na angependa kukusaidia, Au kuna namba fulani ambazo unatumia kwa mtu anaweza kukupata ama mtu ambaye anaweza kukusaidia kwa kuchangisha chochote alicho nacho?
Na kuna namba, niko na paybill number ambayo ni 8042381. Pengine niseme kwa Kiingereza. Yeah.
80.
8042381. Nikirudia 8042381.
Tafadhali. Okay.
Na kwa wale ambao wangependa kutumia phone number ni 0723 808 610.
Okay, 0723808610 na paybill number ikiwa ni 8042381. Iwapo una chochote kile ambacho ungeweza kutoa ili kuweza kumsaidia Christine kumweza kumalizia bili hii, itakuwa ni bora zaidi.
Asante.
I don't even know what to ask you. I mean, umepitia uchungu mwingi zaidi.
Uchungu.
What's your purpose currently? Unapoamka kila siku asubuhi, I mean, what do you tell yourself? Unajiambiaga nini? Siku imeanza leo hii. Unasemagaje?
La kwanza ni kushukuru kila siku, sababu nasema kutolewa ICU mara mbili sio rahisi. Na si kwa kitu kidogo, ni ICU uko kwa deathbed. So huwa nasema Mungu alikuwa na purpose. Kuna ile kazi ambayo nataka nimfanyie ambayo sijafanya, ndio maana hajanipa, bado ananipa muda nitende kazi yenye anataka nitende. So kwa sasa hivi naona inspiration kama sasa vile mumenikaribisha hapa, na nilikuwa nimekaribishwa na presenter mwingine wa YouTube channel, na nikiona majibu ya watu naona kuna lile ambalo nafanya. Mtu ambaye amekuwa akiteta sababu ya shida ndogo ndogo anaona Mungu yuko. Mungu yuko, na kama hajasema siku zako zimeisha, bado unaendelea kuishi na atakupigania, atakuwezeshea. Kama hospitalini sasa hiyo deni niko nayo, ingekuwa mahali pengine ama mtu mwingine pengine wangekataa kumwachilia. Lakini mimi walikubali kuniachilia na hiyo half payment, wakakuwa na imani kuwa zitalipwa hata kama wanaona hatujui tutazitoa wapi. Naona mambo mengi sana Mungu ananitendea. So najua niko na kazi ya kumfanyia ambayo kila siku naomba anifunulie vyema nielewe nafaa kufanya nini. Sababu kazi nilionao ni kubwa. Kazi nilionao ni kubwa na purposely ni ya Mungu. Kuonesha watu kuna Mungu. Kuna daktari ambaye aliambia mamangu, huyo Mungu mnayemuomba muombeni. Kuna rafiki yangu alikuwa na rafiki kwenye ICU kwa COVID. Aliniambia wakifanya mkutano wakiomba wanasema ule Mungu wa Christine ndo tunamtaka hapa sasa. So purpose yangu mtaendelea kuiona pole pole. Vile ninavyoenda nikifunuliwa, mwishowe I know I have a big job and a big task ya kufanya ya Mungu tu.
Support system yako ni akina nani?
Wow. Support system. Kiniruhusu niwataje hapa tutamaliza show saa 11.
Aki.
Support system number 1, familia yangu.
Familia yako, marafiki.
Familia yangu tukiongoza na mamangu, my sister in law ambaye kila wakati namtaja sababu tulipata ajali ya Uganda. Hapa Kenya hawakuwa wananijua, familia yao hawakuwa wananijua kabisa. Lakini tulipata ajali Uganda na nilipoletwa hapa my sister in law ndiye alisign. Akiwa anajua ndugu yake hayuko tena. Yeye ndiye alisign kuadmitiwa hospitali hapa, ndiye alisign kukuwa my next of kin. Na amesimama na mimi tangu muda huo mpaka sasa ni miaka 10, yeye hutembea na mimi kila wakati. Hata saa hizi vile nilikuwa nimeadmitiwa hii ya hii mwaka, yeye ndiye alikuwa anaitwa kuja sign consent kama anahitaji kupelekwa theater, kama anahitaji kupelekwa nini, kupelekwa ICU, kila kitu yeye alikuwa anakuja ana sign. Na ametembea na mimi. Siku hizi nikiwa na review kila wakati mamangu na huyo dadangu. Namuita my sister in love, na ni actually we even don't use in law, people don't even, na alafu tunafanana kiasi.
Yeah, it's truly. Yeah.
So watu wengi huwa wanasema, "Ai, ni sister in law kweli? Do they exist such?"
Yeah.
So she's a great, great sister in law. Na the whole family ya my sister, my in-laws family, they've been supporting me all through.
Yeah. Mpaka wa leo.
Mpaka wa leo, hata wenye hatuonani kwa mara nyingi ama nini, wote they are very supportive.
Kijana wao alikuwa ni kijana wa ngapi kwa familia?
Alikuwa second born na huyu dadake ndiye alikuwa first born.
Okay. Oh, the middle child.
Yeah.
Alafu wengine ni rafiki zangu, my girlfriends, my schoolmates. Nilikuwa Makerere, so we have a team Makerere, wamekuwa wakisupport sana. My girls tunajiita Big Six, they've been very supportive. Na watu wengine kama colleagues, even my human resource team, kuwa ati watakushikilia na waseme tuchangeni tu, my immediate boss and my immediate colleagues ambao wanasema hajaweza bado kufanya kazi sana, so tusimuoverload, tumsaidie kiasi.
Just do this. Yeah.
It's a great team. Kule popote ambapo naenda, napata Mungu ameniandalia support system inaningoja. So I'm very grateful. Ni watu ambao nikisema niwataje hawataisha leo. I'm so grateful.
Okay. Paybill number 8042381. Iwapo ungependa kumsaidia Christine kuweza kulipa bili yake hospitalini, 8042381. Namba ya simu ikiwa ni 0723 808 610, 0723 808 610. Kuna mtu anakusikiliza sasa hivi Christine, pengine amelazwa hospitalini, pengine anaona mimi sina matumaini, mimi pengine sitawahi pona, someone just lost hope. Unaweza kumwambiaje after what you have gone through?
Yeah, naweza mweleza mimi nilikuwa hapo na ukweli si safari rahisi. Lakini ajue, awe na imani na amwamini Mungu, aombe tu. Na namuombea pia yeye mwenyewe akuwe na prayer warriors. Sababu hata mimi kuna wakati ilifika nikiwa hiyo ICU, watu ndio walikuwa wananiombea. Mimi sikuwa na habari na sikuwa na shughuli. Nilikuwa nataka tu either nikufe ama nipone. Nilikuwa nimechoka. Ukiwa na prayer warriors wanakusaidia sana, sababu pale ambapo umechoka kuomba, hao ndio wanaendelea kuomba.
They take over.
Lakini kama wewe mwenyewe ndio uko hospitalini na hauna watu kama hao, jiombee. Ng'ang'ana tu, hata kama huwezi sema Mungu nini nini, sema tu Mungu unaniona, unijali. Unaweza kosa nguvu hata ya kuomba sentence mbili. Ambia tu Mungu unanijali, nipe another chance.
Okay.
Yangu yote yote ambayo nimepitia, Mungu ndio nimemuona mwanzo. Sababu hata wa support system, they have better things to do, lakini wana make time for me.
Yeah.
Unaona? Mtu anakuja akifika pale ICU akinionea huko nje akiona haezi ingia, anaenda kulilia huko kando, anaambia mwingine ingia tu na umwambie nimemsalimia. Support system is very important. Actually those are things ningetaka pia uniulize.
Okay.
Support system na inaweza kuwa hata pesa hawana kama mimi. My support system was good enough. Pesa hata sikuwa najua bili imefika hapa. Nikidischargiwa.
Emotionally, just being there.
Exactly.
Yeah.
Yeah, hata nikidischargiwa nilikuwa sijui, nilikuwa nimedanganywa bili ni milioni 3 na wameshalipa nusu. Kufika nje wakati nilienda, I was taken to a nursing home.
Yeah.
Sababu singekaa nyumbani, hawangeweza kunitunza. So nilikaa kwa nursing home for 5 months. I mean for 5 weeks, ambao pia ningetaka kuwa recognize, walifanya kazi nzuri sababu nikienda huko sikuwa naweza kuketi wala kutembea wala kufanya chochote. Walinifanyisha therapy, nikienda nyumbani nilikuwa naweza kutembea na crutches.
Yeah.
Yeah, na mazishi ya mtoto wangu pia yalicheleweshwa sababu aliaga nikiwa ICU, walisema hawatayafanya unless I'm declared dead. Kama niko hai watasubiri. Na walisubiri for 33 days. So nilimanage kuenda mazishi ya mtoto wangu.
Okay. Ugonjwa huu mpya wa kifafa umeweza kuathiri vipi maisha yako sasa hivi? And now that considering you're back to work.
Yeah, huu ugonjwa unajua nimekuwa nao for 10 years. Na on medication hauniathiri sana.
Okay, so hauna bouts of
Siwezi sema unanizuia kufanya mengi. Yeah, shida ni kama saa zile nitapata episode itafanya nibaki na migraine for like 2-3 days. But kwa most of the times I'm okay.
Okay. Na haijawahi kupata mahali public, eh?
As long as I'm on medication vizuri. Haijawahi nipata mahali public. Sana sana inanipata ofisini, nyumbani, na siku hizi huko like for the last 2 years I think hii dawa nilibadilishiwa isipokuwa iliniharibikia ilikuwa nzuri.
Okay.
For the last 2-3 years nilikuwa inanipata usiku. Nikiwa nimelala ndio itanipata. So mchana, asubuhi nikiamka ninajua kuna chances itanipata tena sababu huwa ikija inanipata mara kadhaa zikifuatana.
Yeah.
So ikinipata usiku nitajua chances are very high mchana pia itanipata. Lakini kunipata hivi hivi mchana kama saa hizi hivi, ni ngumu sana.
Okay. Maneno yako ya mwisho tukimalizia?
Maneno yangu ya mwisho. Maneno yangu ya mwisho yanaweza kuwa kumshukuru Mungu mwanzo na wale wote ambao nimewataja na kuambia watu wawe na uhusiano mwema. Marafiki nilio nao ni wengi sana. Friends, friends of friends, kuwa na uhusiano mwema na watu. Na sana sana pia I would speak to ladies kukuwa na in-laws.
Saa zingine inaweza kuwa sio rahisi, lakini muwe na uhusiano mwema na in-laws. Ladies, in-laws, mimi naweza kuambia mahali ni in-laws wamenitoa. Mimi, my family, my immediate family, hawajakuwa na muda ambao wamestruggle peke yao, ati wanasema sasa mtoto wetu huwa ni mzigo wa my in-laws mwanzo ndio watu wetu waje. In-laws wangu hawajaienda kusema nyinyi kujeni, sababu tumesikizana. So I wish ladies tunaweza kuwa na namna ya kusikizana sana.
Kijana wako alileta uhusiano mzuri pia na watu wake. Aliwaonya mapema. Ndokakwateka.
Yeah. So pia kuamini Mungu, watu wamwamini Mungu, sababu for my journey imekuwa ni Mungu tu.
Yeah. Yeah.
Imekuwa ni Mungu tu, sababu kuna wakati inafika, kuna wakati ulikuwa unafika unaona sasa haya yamezidi mtu mmoja.
You're indeed a beautiful story. You're a miracle.
Alafu ananipitisha hapo, najipata kwa shida nyingine, ananipitisha hapo. Kuna vitu ambavyo unaona si kawaida. Sio kawaida. Hata mtu ambaye hakujui anakupenda anasema nitakusupport hivi, si kawaida. Ni Mungu tu.
Okay.
Yeah, people should trust in God.
Mwalimu Igumba David anakuambia, tell Christine to be patient enough to wait for the blessings she deserves. The God she serves is real. She'll be happier than her sadness.
Wow.
The story is very touching. Kila laheri, you're a star. Okay. Kutoka Calvin. Samson anasema, Samson Ayera still locked in kutoka North Carolina, tuko pamoja. Safi. Honestly, you're such a strong woman. All those things zimekufanyikia. Hakika we sio rahisi. Sahibu wa Mbugu, safi eh? Kwa sasa basi tunamalizia nikukumbusha tu kwamba iwapo ungependa kumsaidia Christine sasa hivi, bill ambayo alionayo ni milioni 5.4. So anahitaji usaidizi ili aweze kupata afueni pia, na unahitaji kufanya surgery jicho moja.
Sasa kwa jumla ni milioni kama 6.
Okay.
Yeah.
Okay. So jicho moja lako halioni kabisa.
Na pia jicho moja linaona mwangaza na giza na mwangaza tu.
Okay, okay.
Yeah. Alafu sasa ukichukua hiyo ni kama karibu milioni 6. Bado nafanya therapy, mwili uliganda baada ya kukaa kwa ICU wiki 6. So bado nafanya therapy, niko na medication bado nanunua, niko na
Ulitolewa chuma by the way.
chuma bado ninazo.
Okay.
Na huwa haziniumizi. Vile watu husema zinaumiza wakati wa baridi, huwa haziniumizi hizi.
Okay. Wakati wa baridi, yeah. Yeah.
Then pia nahitaji a lot of counseling kwa sababu si safari rahisi.
Sio rahisi.
Yeah.
Kama mwenzangu alivyosema, kwa mtu mmoja hakika ni vitu vingi zaidi. Paybill number ikiwa ni 8042381, 8042381, namba ya simu ikiwa ni 0723808610. Christine, asante sana kwa kuja katika studio na kupatia na story yako. Najua kuna mtu mahali amelazwa hospitalini ama yuko nyumbani anaugua, amejipatia matumaini kwamba hivi vitu vinatokea watu wengine pia.
Asante pia.
Yeah, and you're here to tell your story. Yeah, with both tears and smile, but you came.
Nimeshukuru pia. Yeah.
Yeah.
Nimeshukuru sana pia kwa kunikaribisha sababu mimi sina mtandao ati naweza inspire watu nao, lakini with such an invitation najua imefikia watu wengi. Yeah. Watu wajue kuna Mungu na wasife roho, wasife moyo, mambo yakiwapata wajue yanapata watu wengi. Unapata, unavumilia, unapita hiyo unavuka hiyo daraja, unaanza mambo mengine.
Uko peke yako.
Hauko peke yako.
Okay.
Yeah. Na we are done, yes? It's a